Wewe mbona unanisumbua?
Nisaidie.
Nikusaidie nini? Nikikufuata unanikimbia.
Kaka na mjomba amenileta huku na wamenitelekeza. Naomba unisaidie, nimechoka kuishi haya maisha.
Kama kakako na mjomba wako ndio wamekuleta huku, ndio watakao kuondoa.
Nisaidie.
Nitakusaidia, ila sio leo, siku nyingine.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA.
14. Siwezi kuendelea kuvumilia upumbavu unaofanya. Nilishawahi kukuonya mara kadhaa, lakini hukutaka kunisikia kuhusu tabia zako za kichawi, na mimi sipendi na wala siwezi kuvumilia kwa hilo.
Hivi we ni nani wa kunionya mimi? Wewe ni nani wa kuanza kufuatilia fuatilia nyenendo zangu eh? Kinachonishangaza mara kadha wa kadha umekuwa ukiyafuatilia maisha yangu, kwa nini? Sijakula cha kwako, sijaomba msaada wote kutoka kwako. We kwa nini unanifuatilia? Alafu haya ni maisha yangu. Kinachokufanya unajipendekeza pendekeza ni kipi? Mimi na maisha yangu, sawa eh? Wewe unajua nini kuhusu uchawi wewe? Unaongelea maswala ya kichawi, unajua nini wewe? Mimi hiki ni kipawa, sio maswala ya uchawi. Oya we, jiangalie. Hii ni namba nyingine, tena namba tasa, haigawanyiki. Sasa wewe endelea na hizo tabia zako, nitakuonesha sura yangu halisi.
Sawa, lakini kumbuka hizo tabia zako za kichawi zinaathiri familia, na zikiathiri familia hata mimi zinadhurika. Kwa hiyo sitakaa kuvumilia hizi tabia zako.
Wewe familia yangu inakuhusu nini eh? Familia yangu ni ya kwangu mimi, na hata kama madhara yanatokea ni kwenye familia yangu mimi, sio wewe.
Oh, basi sawa, lakini nimekupa onyo la mwisho, sitokaa tena kurudia.
Wewe mpuuzi nini? Sijawahi kupigwa mkwara na watu kama nyie, alafu huo mkwara nikauzingatia. Temana na mimi, fanya mambo yako.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. Nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA. Giza na mwanga vinakutana hapa, sauti za zamani zinaita na kupotea. UCHAWI MCHANA ni wimbo wa ardhi, nguvu za mizimu ni wimbo wa maisha.
Huna haja kunikimbia kwa sababu huwezi kunikimbia mimi. Ulimwona pale jalalani ni mwanachama mwenzako, kapata uchizi kutokana na mkuu wake, ila ninaweza kumsaidia kuutoa uchizi wake. Na wewe pia, hayo maumivu uliyokuwa nayo ninaweza kurudisha muda wote naotaka mimi, ila kubali kuwa kijakazi wangu, nitaweza kukusaidia.
Vipi? Si nilikwambia uende kwenu?
Bina, mimi sio mwoga na nimegundua kwamba wewe unanifundisha mimi uoga. Labda nikwambie tu, mimi ni mzao wa hii familia. Haiwezekani uniambie niondoke. Bina, mimi ni kijana shupavu, napambana vita yoyote ile. Alafu pia nastahili kuyajua yanayoendelea hapa nyumbani. Hauwezi ukaniambia kiwepesi tu niondoke. Hapa pia ni kwetu. Bina, wewe unanifundisha mimi uoga. Mimi sio muoga.
Giza na mwanga vinakutana hapa, sauti za zamani zinaita na kupotea. Uchawi mchana ni wimbo wa ardhi, nguvu za mizimu ni wimbo wa maisha.
Karibu mgeni.
Semi, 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 semi,
Bigi Mama aka Semi, naona unahangaika sana kutafuta nuru ya macho yako, na huyo mkuu wako hawezi kukuponya. Hivyo basi, kubali kuwa kijakazi wangu, nitakurudishia nuru ya macho yako, na vinginevyo utabaki kuwa hivyo hivyo na upofu wako.
Nisikilize basi hata kidogo.
Kwa sasa haupo tayari, ila ukiwa tayari nitakutafuta.
Utanitafuta wapi wakati hunijui? Nahitaji kupona.
Nataka nipeleke nyumbani kwenu.
Sawa.
Twende.
We vipi? Mbona unakimbia kimbia kama mbwa koko?
Nisikize Bikizee, usione na kukimbia na sio kwamba nakuogopa, bali niko busy na mambo yangu.
Mambo yako? Mambo yako gani? Uko bize na mambo gani?
Hayakuhusu.
Yatanihusu na lazima yanihusu. Yaani nyinyi watoto wa 2000 mnajifanya sana mnajua, eh? Wewe unaingia kwenye anga zangu, tafadhali.
Nisikilize mzee, kaa mbali na mimi, nitakuumiza. Si umenielewa?
Wewe unionyeshe mimi, haiwezekani abadan. Njia zangu unazozifuatilia, tafadhali Nitakuonesha kitu ambacho hutokisahau maishani mwako. Sawa? Kwa mimi huwezi.
Aha, kumbe ni jeuri, nitakuonyesha. Ipo siku.
Nakushangaza na nitakushangaza kweli. Yaani unaingia kwenye anga zangu. Tafadhali usifikiri sikufahamu, nakufahamu vizuri sana. Wewe si nyoka wewe. Nakujua vizuri sana na una ndugu yako.
Oh, kumbe ishu ni ndugu yangu eh, usijali. Mbona hii chupa? Yuko ndani ya chupa, anatumikia kifungo chake. Kwa wala usiwaze.
Hapo usijifikiri umejikomoa. Yaani hapo ndio mambo bado umeyawasha kabisa, ni kama moto ndio kwanza umeupuliza, yani kama maji yanachemka. Sawa? Yaani umeuwasha moto. Hapo ndipo ulipojipalia makaa. Yaani kitakachofuata utajisikia mwenyewe vizuri. Utakaa na hiyo mzigo wako, kama umemweka kifungoni, kama umemweka kwenye nini, utajijua mwenyewe. Lakini mimi uzi wangu uko pale pale mama.
Sasa umenikimbia. Naona unaniogopa sana. Na huwa sitishi na vichwa vidogo vidogo. Mimi huwa type zangu ni vitu vikubwa vikubwa. He. Ah ah, mchawi bibi mchawi. Alafu nayo nyoka snitch humo ndani. Wewe si snitch, baki humo ndani. Mshenzi wewe.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA, nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA, wazee wa pori wanaita kwa sauti, nafsi zinacheza, zinasikia.
Hapa ndo nyumbani kwenu?
Ndiyo, hapa ndo nyumbani kwetu.
Unaishi wewe na nani?
Naishi mimi na kaka yangu na mjomba wangu pia, ingawa anakujaga mara moja moja sana.
Basi sawa, tuondoke.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu inacheza kwenye mwanga wa jua, kivuli kinacheza, kina mwenye mwili. UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. UCHAWI MCHANA, tunaimba bila hofu. UCHAWI MCHANA, roho zinacheza ngoma.